Dada yangu kwa sauti ya chini akatuambia ina maana ni Baba Ndimbo. Mimi na mama tukaangaliana huku tukiwa hatuna cha kuongea. Mama akapiga hatua kusogelea karibu na geti la Baba Ndimbo. Akasalimia na kuwauliza watoto wa Baba Ndimbo, vipi, kwema? Mimi na dada tukapiga hatua kuwasogelea wale watoto. Wale watoto wakasema sio kwema, baba anaumwa tangu jana, yupo kwenye hali hii mpaka sasa hivi. Mimi nikauliza nini zaidi? Wakasema kwa kweli mpaka sasa hatujui, kwa sababu alipomaliza kunywa chai jana aliingia chumbani kujipumzisha, ndio hajaamka mpaka hivi sasa. Kila tukimwamsha haamki, lakini anaonekana yupo hai, mapigo ya moyo na hata kupumua anapumua. Mama akauliza, kwa hiyo toka jana hamjampeleka hospitali? Wakasema mzee Fili alisema tusimpeleke hospitali, akampa dawa za Kiswahili jana, lakini tunaona mpaka sasa hakuna maendeleo yoyote, hali ni ile ile. Ndio maana tukaona tumpeleke tu hospitali. Mama akawaambia, jamani, poleni, mpelekeni hospitali, mtapata matibabu na mtajua nini kinamsumbua. Wakasema sawa. Wakaingia na baba yao kwenye gari, gari ikaondoka. Mimi, dada na mama tukaingia ndani kwetu. Tulipoingia tu, mama akasema, Sanura jana aligongwa mida ya saa ngapi? Nikamwambia wala usipate tabu, mchawi ni Baba Ndimbo. Sanura aligongwa majira ya saa 4 asubuhi hivi, na watoto wake wanasema baada ya chai ndio baba yao aliingia ndani kupumzika. Kwa hiyo hapo bila shaka Baba Ndimbo ndio mchawi aliyemwingilia Sanura. Mama akasema sasa kama ndio hivyo, turudini kwa mganga, twendeni tukamueleze haya mambo mawili, kuwa mchawi ni Baba Ndimbo na hali aliyonayo amelala, hawezi kuamka. Turudini tukamueleze ili tujue anatusaidiaje. Mimi nikamwambia mama sawa. Basi mimi, mama na dada tukapiga hatua kutaka kutoka kurudi tena kwa mganga. Ili tunaufungua mlango tu, tukasikia mlio wa paka akilia kwa sauti kubwa, akilia ule mlio wa kama mtoto mchanga analia. Akawa analia kweli kweli, na ile sauti ilikuwa ikililia kutokea chumbani kwangu. Sote tukasimama, tukawa tunaangaliana. Mama akasema twendeni. Mimi nikamwambia hapana, kwa huo mlio hebu twendeni tukaangalie, inawezekana kuna hali sio ya kawaida. Dada akaniuliza, wewe umeshaambiwa huyo ni paka mtu, unataka ukaangalie nini sasa? Hapa alichotueleza mganga tumeshakijua, twendeni tukamueleze ili tujue anatusaidia vipi kwenye kumtoa huyu paka hapa nyumbani. Ule mlio ukawa unazidi kuongezeka. Nikawaambia huo ni mlio ambao paka mara nyingi wanalia wakiwa wanataka kupandana au kupigana. Sio mlio ambao paka mmoja anaweza kulia akiwa peke yake. Mama akasema sasa hayo sisi yanatuhusu nini? Nikawaambia nina mashaka huko chumbani paka anaweza akawa hayupo peke yake. Mama akaniambia kama unataka kwenda huko chumbani wewe nenda, mimi kwa kweli hunipeleki. Mimi nikawaambia hebu ngojeni. Alafu kwa hofu nikaanza kupiga hatua taratibu taratibu kuelekea chumbani.
Kila nikisogea nikawa nasikia sauti ya ile milio ikiwa inaongezeka, inaongezeka zaidi. Moyoni nilikuwa nina hofu sana, lakini nilijikaza ili nikaone kinachoendelea mule chumbani, kwa kuwa nilijua sio rahisi paka mtu kulia mlio ule bila sababu. Basi nikasogea kwa kunyata mpaka nikaufikia mlango wa chumba. Kuufikia nikajivuta taratibu, nikachungulia mule ndani ya chumba. Kuchungulia nikashtuka sana kuona paka wangu Sanura akiwa yupo kitandani kwangu, anaangaliana na paka mwingine mweupe, wote wakilia mlio ule wa kama paka wanataka kupigana au wanataka kupandana. Nilishtuka sana kwa sababu hata siku moja sijawahi kumuona yule paka mweupe pale nyumbani wala maeneo ya karibu pale mtaani. Yule paka alikuwa ni mweupe pe, hana doa hata moja. Nilipoona vile, sikutaka kuendelea kukaa pale mlangoni ninapochungulia mpaka wale paka wanione. Nikatoka na kuelekea sebuleni nilipoacha mama na dada. Kufika kwa shauku wakaniuliza vipi? Nikawaambia hamwezi kuamini. Wakaniuliza nini? Nikawaambia chumbani kuna paka wawili. Mmoja ni yule yule ambaye anafanana na Sanura kila kitu, na mwingine ni paka mweupe pe, hana hata doa moja. Dada yangu akasema hayo ndiyo mambo nisiyoyataka mimi. Akafungua mlango na kutoka nje. Mama akaniuliza paka mweupe ameingiaje humu ndani? Na sisi tulipotoka tulifunga milango. Nikamwambia mama, hata sijui kwa kweli. Hapa tutoke humu ndani, turudini kule kwa mganga. Humu ndani pamesha kuwa sio sehemu salama. Basi mimi na mama tukapiga hatua na kuondoka kuelekea kule kwa mganga. Tukafunga mlango vizuri, tukaondoka zetu. Tukiwa njiani, mama akawa anarudia swali aliloniuliza pale nyumbani, kuwa yule paka mweupe ameingiaje ndani wakati tulifunga milango yote. Nikamwambia kwa kweli sijui. Dada akasema, na mna uhakika gani kama huyo naye ni paka wa kawaida? Usikute na yeye ni paka mtu, hamwezi kujua. Mimi mule ndani siingii tena mpaka huyu mganga atuhakikishie amemtoa yule paka mtu. Mama akasema, haya twendeni, tutaujua ukweli huko huko kwa mganga. Maana mpaka sasa bado siamini kama Baba Ndimbo ni mchawi. Siamini kabisa yani. Nikamwambia mama, hakuna anayeamini, lakini kwa mujibu wa maelekezo tuliyopewa na mganga, yeye ndiyo mchawi, na kama ni hivyo basi yeye ndiyo yule paka. Dada akasema, maisha haya, dunia kweli na mambo. Basi tukaenda tukapanda basi tukaelekea kwa mganga. Tulipofika kama kawaida, tukamkuta yule msichana anayefanana na mganga pale nje ya ile nyumba ya mganga. Alipotuona akatabasamu bila kusema chochote, kisha akatuashiria tuingie ndani. Tukapiga hatua tukaingia ndani. Tulipoingia tukamkuta yule mganga anakwangua gome la mti kama tulivyomkuta mara ya kwanza. Tulipoingia akatuashiria tukae chini, kisha akatuambia, vipi, mmefanikiwa? Tukamwambia ndiyo, tumefanikiwa. Wakati tunataka kuingia nyumbani, tukaona jirani yetu akitolewa akiwa amebebwa, Hajitambui, amelala, anapelekwa hospitali. Yule mganga akatabasamu, akasema huyo ndiyo mtu aliyejigeuza kuwa paka wenu na ndiye anayetapatapa kuhangaika kutafuta namna ya kujirudisha kwenye uhai wa maisha yake ya kawaida kama binadamu. Anajua kosa alilofanya, kosa la kujigeuza paka bila mpini, na anajua kuwa hawezi kurudi kwenye mwili wake mpaka umauti utakapomfika. Mama akasema kuna paka mwingine. Mganga kwa mshangao akauliza paka mwingine? Nikamwambia ndiyo. Tulipoingia nyumbani nilisikia milio ya paka wakilia kama wanataka kupandana au kupigana, na walikuwa wakilia kwa sauti ya juu sana. Nikapata hofu, nikajiuliza kwa nini analia vile. Nikaenda kuchungulia chumbani kwangu. Kuchungulia nikaona kuna paka wawili, paka wangu na paka mwingine mweupe pe, hana doa lolote lile. Yule mganga akasema, haya, hebu ngojeni. Akapiga chafya. Alipopiga chafya, ghafla akatoweka. Mule ndani tukabaki mimi, mama na dada. Tukawa tunaangaliana tu. Mama akasema afanye tu atusaidie yule paka atoke mule ndani, tuishi kwa amani. Nikamwambia ngoja tuone. Basi tukakaa kwa kama dakika 10 hivi. Yule mganga akatokea pale pale alipokuwa amekaa. Alipotokea akasema, unajua huyu mchawi anahangaika sana kuhakikisha anarudi kwenye maisha ya kawaida, na anajua ni jambo ambalo haliwezekani. Yule paka mweupe mliyemuona ni mchawi mwenzie ambaye yupo pale pale mtaani kwenu. Amejigeuza paka ili aende kuzungumza na mwenzie, wajadili ni jinsi gani ataweza kumsaidia atoke arudi kwenye mwili wake wa ubinadamu. Nimewasikia wakijadili na wanataka kufanya kitu kibaya sana kama kafara ya kujaribu kumrudisha mwenzao kwenye maisha yake halisi ya ubinadamu. Mganga baada ya kusema vile akakaa kimya. Nikamuuliza wanataka kufanya nini? Mganga akaniangalia bila kusema chochote. Mama kwa shauku akamuuliza mganga, wanataka kufanya nini? Mganga akasema wanataka kutoa kafara ili mwenzao arudi kwenye maisha yake ya kawaida. Dada akauliza kafara gani? Mganga akasema wanataka kumuua aliyekuwa anamiliki Sanura. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.